Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumi liqaihi. Amma ba'd, faqad qala alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu birahmatika min adhabin nar. Thumma inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul, wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu: fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul anfiqu taw'an aw karha lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah na kwa rehma zake ameturejesha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake kwa muendelezo wa darsa za Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika surati Tauba. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tuujibuka amwaluhum, mali zao makafiri.
Usivutiwe nazo. Fala tuujibuka amwaluhum, mali zao wanafiki usivutike nazo. Wala auladuhum, wala watoto wao, maadamu ni makafiri usishughulike nao. Innama yuridu Allahu, hakika si vingine alitakalo Allah subhanahu wa ta'ala, liyuadhibahum biha, Mungu anataka kuwaadhibu kupitia hizo mali ambazo wanazo, fil hayati dunia, anataka kufanya hivyo katika uhai wa ulimwengu, awaadhibu kwa sababu ya hizo mali zao. Watazahaka anfusuhum, lakini ifike mahala zitoke roho zao, zitoke roho zao, kwa maana wafe. Wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya hii alikuwa anazungumza na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akimuelekeza pamoja na kwamba Bwana Mtume hakuwa mroho wa mali wala hakuwa mawazo yake yameelekea katika mali, lakini alikuwa anakusudia kuwazungumza wafuasi wa Mtume Muhammad, macho yao yasilenge katika mali, akili zao zisipondoke katika mali. Mali si chochote, si lolote, na haswa mali itakayochumwa katika misingi ya dhulma, na mali hiyo mara nyingi hutumika katika matumizi ya haramu. Kwa hivyo Allah kupitia mtume wake, Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumza mtume wake na kupitia mtume wake akizungumza na ummati Muhammadi, anamwambia fala tuujibuka amwaluhum, kwa maana la tastahsinu ayuha samiu, la tastahsinu, usije ukaona nzuri, ayuha samiu, ewe mwenye kuyasikia maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taftatin, wala usifitinike, ayuha samiu, bima utu, kwa sababu ya zile mali ambazo watu wamepewa. Kupewa mali hakuna maana ya kwamba watu hao wanapendwa na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine mali hizo Mungu amewapa ikiwa ni istidraji tu, wala usifikiri kwamba wao ni wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Ai wala taftatin, usifitinike ayuha samiu, bima utu min zinati dunya, kutokana na kile walichopewa makafiri, kutokana na kile walichopewa wanafiki katika mapambo ya dunia. Wa bima an'amna alaihim minal amwali wal auladi, na kwa zile neema tulizowapa ambazo ni mali na watoto. Fadhahiruha ni'matun, waweza ukaangalia kwa nje, unaweza ukaona kwamba hizo ni neema. Ili maisha ya mtu yawe maisha, huyo mtu awe na mali. Ili maisha ya mtu yawe maisha, huyo mtu awe na watoto. Kwa hivyo fadhahiruha ni'matun, dhahiri yake waweza ukaona hizo ni neema. Wa batinuha naqamatun, lakini ndani ya mali hizo, ndani ya watoto hao, Ni nakama kwa huyo mwenye hao watoto na ni nakama kwa huyo mwenye hizo mali. Usifikirie kila mwenye watoto, watoto hao ni neema kwake, wala usifikirie kila aliyopewa mali ukazani mali hizo ni neema kwake. Dhahir waweza ukaona kuwa hiyo ni neema. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Innama yuridu Allahu bidhalika, hakika si vingine anachokusudia Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mali makafiri, kwa kuwapa mali wanafiki, kwa kuwapa mali madhalim, anakusudia nini? Istidrajahum, Mungu anakusudia kuwapururia wasahau kabisa kwamba kuna akhera, wasahau kabisa kwamba kuna barzakhi, wasahau kabisa kuwa kuna moto. Wao washughulike na mali zao, washughulike na maendeleo ya watoto wao. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, liyuadhibahum biha fi dunya, ili kupitia hiyo mali aliyowapa Allah subhana, kwa kuwa watakuwa wameghafilika, itakuwa ndiyo sababu Mungu awaadhibu hapa hapa duniani kupitia mali hiyo. Hayo ndiyo madhumuni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usije ukamuona mtu kapewa mali ukafikiria kwamba mali hiyo ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwake. Usije ukamuona mtu kapewa cheo, mtu kapewa nafasi, ukafikiri nafasi hiyo kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwake. Kuna watu wanainua macho na kujiinua inua kutaka wapate uongozi. Mungu akikugundua una ulafi na uroho wa uongozi na uko tayari hata kuua, lakini ufike katika madaraka, Mungu anakupa. Hata kama wakati mwingine waweza ukajitwisha msahafu eti ukawa unaapa, Mungu anakucheka tu. Suala la msingi, umefikaje hapo? Tumefahamiana eh? Suala la msingi hapo unaposhika msahafu kuapa, umefika anavyotaka Allah tabaraka wa taala, au kuna watu walikufa alafu wewe ukafika hapo? Hata kama utachukua msahafu wa Mungu haumaanishi kwamba wewe ndio eti Mwenyezi Mungu anakupenda kwa sababu umenyanyua kitabu chake. Hichi kitabu kinataka kuaminiwa hata kabla ya hapo. Kwa hivyo usifikiri watu wanapendwa. Kwa nini Mungu amewaneemesha kwa kuwapa mali? Kwa nini Mungu amewaneemesha kwa kuwapa madaraka? Kwa nini Mungu amewaneemesha kwa kuwapa watoto? Dhahiruha ni'matun, ukiangalia kwa jicho bila ya kuvaa miwani utaona huo ni wakati wa kuenjoy na kustarehe. Mali anayo, watoto anao, nafasi anayo, ana shaka gani? Ana wasiwasi gani? Lakini wabatinuha, kama utavaa miwani ukaangalia ndani, kumbe mali hizo na watoto ni nakama. Wangapi watoto wao imekuwa ndiyo sababu ya vifo vyao? Wangapi mali zao zimekuwa sababu ya kuhilikishwa kwao? Allah tabaraka wa taala katika Suratu Taha anasema, wala tamudanna ainaika, anaharamisha Mwenyezi Mungu ni haram. Wala tamudanna, allamu linnahyi wannahyu yaktadhi taharima. Wala tamudanna ainaika, Usije ukakodoa macho yako mawili, ila ma mata'na bihi azwajan minhum, kwa kuwakodolea watu walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu kwa aina mbalimbali za neema. Usimkodolee mtu kwa sababu kapewa mali, usimkodolee macho mtu kwa sababu kapewa watoto, usimkodolee macho mtu kwa sababu kapewa madaraka. Mungu anakukataza. Kwa nini? Zaharatal hayati dunia, hizo zote ni kama maua tu, na maua asubuhi huwa yanawiri, ikifika jioni huwa yananyauka. Badala ya kuwa asubuhi ilikuwa unaweza ukapamba chumbani, ikifika jioni yanakuwa uchafu, ukayatupe yale maua, yashanyauka. Basi mali ya duniani kama ukuichuma ndivyo, ukaitumia ndivyo, hapa duniani itakuwa nzuri, lakini jua likizama itakuwa jioni. Na kuzama jua kwako wewe na mimi ni kutolewa roho. Ile mali yenyewe ndiyo inayokuwa sababu ya wewe kwenda motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anatukataza kupitia aya hii, wala tamudanna ainaika, usikodoe macho yako, ila ma, kukodolea zile neema ambazo kwamba mataana bihi azwajan minhum, tumeneemesha kwa neema hizo aina mbalimbali miongoni mwao. Kwa nini ya Rabbi tusikodoe macho? Anatuambia zaharatal hayati dunia, hayo ni maua tu ya uhai wa ulimwengu. Na Mungu amewapa watu mali, Mungu amewapa watu watoto, Mungu amewapa watu vyeo na madaraka. Linaftinahum fihi, Mungu anataka kuwatia katika majaribu kwa mali alizowapa. Warizqu rabbika, anasema Allah, lakini riziki alizoziandaa Mola wako akhera. Warizqu rabbika, au ile riziki ndogo anayokupa Mola wako, lakini ukaichuma kwa njia za halali, njia anayoiridhia Allah tabaraka wa taala, khairun, riziki hiyo pamoja na kwamba ndogo ni riziki ya kheri, lakini wa abqa, utatumia hapa duniani na huko akhera unakokwenda. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minuna. Allah mtukufu anasema tena, ayahsabuna, wale wanafiki, wale makafiri, wale mauswati, kwa mali, kwa vyeo, kwa watoto, huwa wanadhani annama numidduhum bihi, kwamba sisi tunapowakunjulia neema tunazowakunjulia mimali wa banina nusari'u lahum fil khairati, wanadhani walio wengi ndio wanakimbiziwa katika kheri, kuwa kapewa mali, kapewa watoto, kapewa cheo, kapewa madaraka. Mtu anatangaza umaskini baibai, anadhani ndio anapururiwa katika kheri. Allah mtukufu anasema bal la yashurun, lakini watu hawajui uhakika maana ya mali nini, hawajui kwa uhakika haya madaraka yana madhara gani, hawajui kwa uhakika hawa watoto wana madhara gani. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, Mungu anasema hivyo. Kwa aya zote hizo Mwenyezi Mungu anarudi kusema fala tuujibuka amwaluhum, kwa sababu hiyo basi mali zao zisikuvutie, huwajui wamezichumaje, madaraka yao yasikushughulishe, huwajui wamefikaje, Wakati mwingine wao wanafika katika madaraka, kuna wengine wanakaa eda. Usishughulike. Kuna watoto wamekuwa mayatima, usishughulike. Fala tuujibuka amwaluhum wala auladuhum. Hili ni katazo la Mwenyezi Mungu. Innama, hakika si vingine, yuridu Allahu, anachotaka Allah tabaraka wa taala, liyuadhibahum biha, kuwaadhibu kwa sababu ya hizo mali, kuwaadhibu kwa sababu ya hao watoto, kuwaadhibu kwa sababu ya hayo madaraka, fil hayati dunia, na hilo linaanza hapa hapa duniani. Ai la tahsabanna, usije ukadhani, ayuha samiu, ewe mwenye kuyasikia maneno haya ya Allah, wala taftatin, wala usifitinike katika dini yako, bima utu, kwa vile walivyopewa makafiri wanafiki na mauswati, min zinati dunia, katika mapambo ya kuupamba ulimwengu, wa bima an'amna alaihim minal amwali wal auladi, na wala usihuzunike ikawa wewe maghmuman, ikawa wewe haupo ukiwaangalia watu kwa sababu ya mali zao. Anatuambia mfasiri, fadhahiruha, dhahiri ya mali hizo, dhahiri ya vyeo hivyo, dhahiri ya madaraka hayo, dhahiri ya watoto hao, neematun. Ukiangalia hivi unaweza ukaona wenzetu alhamdulillahi, watoto wao hawasomi tena Tanzania, watoto wao hawaishi tena Tanzania, watoto wao hawasafiri tena kwa maboti. Wakitaka kwenda Dar es Salaam wanakwenda kwa ndege, wakitaka kwenda Uingereza wanakwenda leo, wiki ijayo wamerejea. Hili wala lisikuhuzunishe, huzijui hizo mali wamezichuma kwa njia gani, na inawezekana kabisa Mwenyezi Mungu amewapururia waisahau akhera ili Mungu apate kuwaadhibu kupitia mali hizo na watoto hao. Wabatinuha niqmatun au naqmatun, ni nakama adhabu. Innama yuridu Allahu bidhalika istidrajahum liyuadhibahum biha fi dunya. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema wa adhabuhum biha, na kuadhibiwa kwao kupitia hizo mali na watoto, bisababi ma yukabiduna lijamaiha, kwa sababu ya kule kupambana, hata kama njia isiyokuwa ya halali, lakini wao wakusanye mali, hata kama njia isiyofaa wao wafike katika madaraka. Hiyo ndiyo sababu inayowapeleka motoni. Wa hifdhiha minal mataibi, wa hifdhiha minal mataibi, na kuzihifadhi mali hizo ni katika jumla ya tabu. Imamu anatuambia wama yarauna fiha minashadaidi walmasaibi, na yale wanayoyaona katika mali hizo kutokana na shida na miswiba mbalimbali. Kuna mtu anaitwa Qarun. Mwenyezi Mungu anamzungumza Karuni, kana min qaumi Musa. Karuni alikuwa katika ndugu zake Musa, kwa maana ya Bani Israila, lakini fabagha alaihim, alifanya jeuri, alifanya dhulma, alifanya maasi. Kwa sababu gani?
Wa atainahu minal kunuzi, tulimpa makanzi ya mali pamoja na ukorofi wake. Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwa. Mungu anasema funguo tu za mali zake, watu walioshiba mabausa inakuwa tabu kuzinyanyua funguo za mali zake. Maneno haya yangelikuwa yanasemwa na mtu wa kawaida, ingelionekana kama kati ya chumvi ya hali ya juu. Funguo tu ziwashinde watu kunyanyua, tena watu wenyewe ulukuwa. Lakini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wa huwa asdaqul qailina wa man asdaqu minallahi qila. Kwa hivyo Allah anasema inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwa idh qala lahu qaumuhu, jamaa zake walipomuona anakwenda ovyo kwa sababu ya mali, matumizi siyo, ndugu zake wakamuweka kitako, wakamwambia la tafrah, ndugu yetu we, pamoja na kwamba una mali, usiitumie mali katika furaha za batara. Usiwachukue wanawake, ukawachukua vijana, ukakodi mabasi, ukawapeleka michamvi kwa ajili ya kwenda kushereheka ufukweni na mahotelini. Hili unalolifanya Karuni, Mungu halitaki. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah mtukufu subhana hawapendi watu wenye kufurahi furaha hizi za batara. Hachukii Mungu kula vizuri, hachukii Mungu kulala pazuri, hachukii Mungu kutembea, lakini tumia katika yale aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu. Wakaendelea kumnasihi, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, hizi mali alizokupa Mungu faidika nazo kwa kuitaka nyumba ya akhera, zitumie katika njia anazoziruhusu Mwenyezi Mungu. Fanya hivyo, wala tansa nasibaka mina dunia. Na hapa duniani kula vizuri, hapa duniani lala pazuri, lakini sio lengo la mwanadamu kwamba atononoke katika maisha ya dunia alafu akanakamike katika maisha ya akhera. Wa ahsin, ndugu yetu, fanya mambo vizuri, ishi vile anavyotaka Allah. Kama ahsana Allahu ilaika, mlipe ihsani Mwenyezi Mungu aliyekufanyia ihsani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Mtume alikuwa na dua anasema, Allahumma kama hassantani, kama ulivyonifanya vizuri katika umbile langu, kama hasanta khulqi, kama ulivyoniumba vizuri ya Rabbi, fa ahsin khulqi. Allahu akbar, maneno nimechanganya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasema, ya Rabbi, kama ulivyoniumba vizuri na kuomba basi unipambe kwa tabia nzuri. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kama vile Allah tabaraka wa taala alivyokufanyia mazuri. Wala tabghi lfasada fil ardi, mali aliyokupa Mungu usifanye fisadi katika dunia. Madaraka aliyokupa Mungu usiyatumie vibaya ukadhani hutokwenda kuulizwa. Kwanza nafasi ya kufika hapo lazima Mungu akuulize umefikaje. Hakuna aliyeng'olewa kucha, hakuna aliyetobolewa jicho, hakuna aliyokaa eda mumewe kafa. Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Elewa hilo, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wala tabghi lfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu lmufsidin. Allah tabaraka wa taala hawapendi mafisadi. Tizama watu wenye mali, tizama watu wenye vyeo, tizama watu wenye madaraka, huwa hawapokei ushauri kutoka kwa watu wa chini, huwa wanawaona ni kama watu wajinga, huwa wanawaona ni kama watu waliochanganyikiwa na maisha. Alijibu nini Karuni kuwajibu watu wake? Akawaambia, sikilizeni, innama, hakika si vingine, utituhu ala ilmin, hizi mali nimezipata kwa sababu nimesoma, hamwezi kunipangia namna ya kutumia. Sawa eh? Hamwezi kunipangia namna ya kutumia. Na maneno haya haya hata wale wakubwa na wanene katika dunia, unapowazungumza ishi na miongozo ya Mungu, yeye anasema huwezi kunipangia namna ya kuongoza. Innama utituhu ala ilmin indi, mie mwenyewe nimesoma. Allah anasema awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun ma huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Kwa ufupi maneno haya Mungu anamwambia asijigambe Firauni. Nafasi kama hiyo ya nani Karuni, kuna watu walikuwa na mali na wenye vyeo wasijigambe. Kulikuwa na watu walikuwa na vyeo vikubwa, lakini Mwenyezi Mungu amewakamata na kuwaadabisha, na hivi sasa wanatakamia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu mali yake isikutoe roho, mtu madaraka yake yasikushughulishe. Majawabu aliyonayo mbele za Mwenyezi Mungu ni magumu na mazito, pamoja na kwamba wakati mwingine humsikia mtu katika dunia anaweza kusema mie ndiyo nitakaye kwenda kuulizwa. Anadhani kama kuulizwa kuingia sokoni, nani alitangulia kuingia sokoni? Yani anaona kama ni jambo jepesi vile. Subhanallah. Neno moja tu mbele za Mola wako Subhana. Muulize Usama ibn Zaidi, Usama muulize Usama ambaye alikwenda katika jihadi kwenda kupigana na makafiri, lakini Usama huyu baada ya kumzonga kafiri mmoja, yule kafiri akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama hakuridhika na hilo, akazani kwamba huyu bwana anaogopa kufa, akamkata kichwa. Taarifa zikafika kwa Bwana Mtume. Usama anaulizwa, kweli imetokea hivyo? Anasema naam ya Rasulallah. Ehe, unamuua mtu aliyotamka la ilaha illa Allah, utakayembakisha duniani hai nani? Ikiwa unamuua mtu aliyetamka la ilaha illa Allah. Usama anasema ya Rasulallah, alizungumza neno hili kwa ajili ya kujikinga tu nisimuue. Akamuuliza Usama, ashakakta sadrahu, ulipasua kifua chake mpaka ukajua maneno haya siyo ya haki bali ni ya kujikinga tu? Usama anasema nilitamani kabla ya siku zote nisingelikuwa Muislamu, isipokuwa nilitamani nislimu siku hii. Alafu mtu anasema tu masuala hayo nitakwenda kujibu mimi. Humjibu shemegi yako hivyo, wala humjibu ahali wako hivyo. Unakwenda kumjibu mfalme wa wafalme anayejua kuanzia kidole chako mpaka unywele wako. Huna ujanja wa kumzunguka kwa neno lolote.
Usama katika maswahaba wa Mtume anafika, anaulizwa na Bwana Mtume mpaka anafikia katika hali hiyo. Hebu nikuulize wewe, ukisimama mbele za Allah, iyo kibri na jeuri cha kusema nitakwenda kujibu mimi, utajibu nini wewe? Tunakwenda pamoja eh? Basi Mwenyezi Mungu anasema anachokitaka watazhaka anfusuhum, ifike mahala roho zao zitoke, wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Na katika vitu vinavyowapumbaza watu ni mali, watoto, madaraka na wake. Hivi vitu vinawasahaulisha watu kuihangaikia akhera. Wanaona wakiwa na vitu hivyo kama kwamba wameshafika peponi. Wake zetu wamesababisha tukose radhi za wazazi wetu, wamesababisha tukose radhi za Mola wetu, watoto wetu kadhalika, vyeo vyetu kadhalika. Mtu anakuwa jeuri, anakuwa na kibri. Wakati mwingine unaweza ukadhani, ah, huyu mkoloni mweusi nini? Umefahamu eh? Waweza ukadhania labda huyu mkoloni mweusi. Tayib, haya ni maneno yake Subhanahu wa Ta'ala, anatusomesha mimi na wewe. Wakati mwingine nafsi zetu huwa zinakodoa macho kwenye mali, si lolote si chochote. Tayib, wayahalifuna, Allah anasema wanafiki wanaapa. Wayahalifuna, wanafiki wanaapa billahi, kumuapia Mwenyezi Mungu, wanaapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, wanaapa kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Innahum, kwamba wao wanafiki, la minkum, ni miongoni mwenu, wako pamoja na nyinyi. Wanafiki hawaoni tabu kuapa katika hilo, wanaapa la minkum, lakini Allah anasema wama hum minkum, kiuhalisia wanafiki hata kama wanaapa, lakini si miongoni mwenu Waislamu. Anasema hivyo subhana, ay wa yaqsimuna billahi, wanaapa kumwapia Allah, lakum innahum, kwamba wao la mu'minuna mithlukum, ni waumini mfano kama nyinyi. Wama hum bimu'minina likufri qulubihim, wao si waumini kwa sababu Mungu haangalii midomo yao, Mungu anaangalia nyoyo zao. Nyoyo zao ni kufar. Hata kama hapa wanatamka shahada, hata kama hapa wanasema maneno ya Mungu, lakini nyoyo zao haziko hivyo. Taib, hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana akiwazungumza wanafiki. Tulipita katika aya inayosema ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum qul la ta'tadhiru qad nabba'ana Allahu bi akhbarikum, Mungu ameshatuambia habari zenu nyie sio wenzetu, ametuambia hivyo. Alafu akatwambia katika aya zile yahalifuna lakum, hawa wanafiki wanapoapa msifikiri wanaapa kwa kuamini kwamba Allah anastahiki kuapiwa au kitabu chake kinastahiki kuapiwa, bali wanaapa kukuridhisheni nyinyi, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao, muamini kuwa ni wa kweli. Lakini viapo hivyo vya wanafiki sio vya kweli. Mungu akasema kama nyinyi mtakuwa radhi nao kwa viapo hivyo vya uongo, Mungu hayuko radhi nao. Na ukitaka kujua kwamba hivi ni viapo vya uongo, yule anayeapa muangalie mwenendo.
Wake. Ukija ukasikia ana kashfa ya bilioni 1 kaiba, maana yake kiapo chake cha kuwa muaminifu ni kiapo cha uongo, na mtu mwenye kiapo cha uongo huyo ni mnafiki. Yahalifuna lakum, huwa wanaapa kukuridhisheni, wanaapa mupate kuwaamini, lakini kiuhalisia wao hawako hivyo. Ndio Mungu anatusomesha hapa, wayahalifuna billahi, wanafiki wanaapa kwa majina ya Allah, kwa viapo vitukufu, innahum la minkum, kwamba wao wallahi ni miongoni mwenu. Lakini Allah anatuambia wama hum minkum, hao kwa hakika hawako pamoja na nyinyi, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni watu ambao wamejifunika panzia, mbele yao kuna panzia la kuwadanganya nyinyi muone kuwa ni wa kweli, lakini uhalisia wao ni makafiri, uhalisia wao ni wanafiki. Hata kama utamuona mtu kabeba msahafu, sio sababu hiyo, sio sababu kumkuta mtu kabeba msahafu, eh? Hata wasiokuwa Waislamu leo huwa wanatamka maneno haya, Qur'ani, Bible, hivi ni vitabu vitakatifu. Hujawasikia wanasema hivyo? Hivi ni vitabu vitakatifu. Lakini wewe unakubali mtu wa Bible anaiamini Qur'ani kuwa kitabu kitakatifu? Anasema lile litardhau anhum, ili nyinyi muwaone kumbe na hawa vitabu hivi wanaviamini. Tunakwenda pamoja? Tayib. Ittakhadhu aymanahum junna, viapo ndio wamefanya ngao yao ya kuwadanganyia watu waonekane wa kweli, ya kuwadanganyia watu waonekane kuwa waumini. Sifa ya pili ya udanganyifu wao na walichofanya ngao, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, katika mavazi huwezi kuwatofautisha wao na waliokuwa Waislamu, bali wakati mwingine wao wana mavazi yaliyo bora kuliko hata Waislamu wenyewe. Jambo la tatu, wa in yakulu, mafasaha wa kusema, kama watasema tasmaa liqaulihim, maneno yao mazuri sana. Insha Allah ziko nyingi, Mungu akipenda ziko nyingi. Tasmaa liqaulihim, lakini wao wenyewe kaannahum hushubun musannada, hakuna mawaidha yanayoweza kuzilainisha nyoyo zao, ni kama migogo iliyoegemezwa, hata wapigwe mawaidha mwaka mzima. Kaannahum hushubun musannada. La kukera zaidi kwao wao, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, mawaidha yoyote yakitolewa wao wanasema hapa huyu katukusudia sisi. Fahadharhum, Mungu anasema watu hao kuweni sana macho, hao watu kuweni na tahadhari nao hao. Qatalahumullah, kwa sababu watu wenyewe wameshalaaniwa, na mtu aliyelaaniwa anaweza kufanya lolote kama anavyofanya Ibilisi. Tunakwenda pamoja? Tai, huwezi kufanya jambo kwa uadilifu, bora usiape au nyanyua mkono sema mimi nitakuwa muadilifu. Ushafahamu eh? Lakini usitumie kiapo ukawadanganya watu. Taib, Walakinnahum qaumun yafraqun, ay walakinnahum yakhafuna minkum, lakini wanafiki wanakuogopeni nyinyi waumini kwa wakati huo wa wenzetu, antaktuluhum, nyinyi Waislamu musiwaue. Wakati huo wanafiki walikuwa wanajificha ili wasiuawe. Leo hawana sababu hiyo. Nani anayeweza kuthubutu kuwasema wanafiki leo au kuwapiga vita wanafiki? Hakuna. Lakini wakati huo mnafiki alikuwa anapita milango hii ili apate salama, eh? Kama taktuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Kwa maana hiyo, fayudhhiruna alislama, ndio wanaudhihirisha Uislamu taqiyatan, kwa ajili ya kujitengenezea hifadhi, lakini wayuayidunahu, wanausapoti Uislamu huo bil aimani lfajira, kwa viapo vya uongo, ili kuwafanya nyinyi muamini kuwa ni Waislamu, eh? Taib, lau yajiduna maljaa, Allah anasema kwa wakati huo kama wangelipata ngome, yaljauna ilaihi, ili wakimbilie mahala hapo, au magharatin, au wakapata katika pango lolote mpasuko wowote ule, saradibin yakhtafuna fiha, wakenda wakajichimbia huko wakajificha, au mudakhala, au wakapata mahala yadkhuluna fihi, waweze kuingia mahala hapo, walau dhayiqan, hata kama mahala penyewe nafasi yake ni shida. Basi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lawallau ilaihi, wote hao wangelikimbilia huko kwenda kujificha, wahum yajmahun, tena wangelikwenda mbio mbio, namna wanafiki wanavyowaogopa Waislamu kwa wakati huo, namna makafiri wanavyowaogopa Waislamu. Lakini leo Waislamu wanawaogopa wanafiki, leo Waislamu wanawaogopa makafiri, eh? Hata muwe katika darsa, mwalimu anachagua neno gani aseme, kwa sababu ndani ya madarasa mengi kuna wengine sio waliokwenda katika darsa, ni wanafiki. Kwa hivyo anachagua mwalimu, nisemeje, nipiteje, nifikeje, kwa kuwaogopa wanafiki na wale vibaraka wa wanafiki. Umefahamu? Tayib, lakini sasa hivi watu wako huru bwana, la wallau ilaihi. Lakini wakati huo watu wanaumwa na Uislamu, watu wanaumwa na dini yao, watu wanajuta kwa nini walikuwa washirikina na makafiri katika muda wote kabla ya kuja Nabii Muhammad. Basi wakati huo wangelikimbia bwana, ilaihi, kwenda sehemu hizo, wahum yajmahun, tena wangelikwenda mbio mbio, haraka haraka, aila aqbalu ilaihi yusri'una isra'an kalfarasi aljumuhi, kama yule farasi mkorofi anayekimbia. Walmuradu min alaya, makusudio ya hii aya waumini wenzangu, tambihul mu'minina, Allah anakusudia kutuzindua tuamke, tuwe macho, ila anna almunafiqina, kwamba wanafiki lau qadaru ala alhurubi minhum, lau wangeliweza kukimbia kuwakimbia waumini, walau fi sharri lamkinati, hata kama kwenda katika nafasi ngumu, wa akhasiha, na iliyoduni kabisa, la faalu, wangelifanya hivyo, lishiddati bughdhihim lakum, kwa sababu wanafiki na makafiri hawawapendi, hawawapendi, hawawapendi. Kama munaambiwa labda Mukaaminishwa labda sisi ni wamoja, labda sisi tuko pamoja, labda sisi tunapendana, labda. Hayo ni maneno yao, lakini Mwenyezi Mungu anatutangazia makafiri hawatupendi, hawatupendi, hawatupendi. Wanafiki hawatupendi, hawatupendi, hawatupendi. Sasa una khiari yako kuyaamini hayo maneno ya wanafiki wengine kwamba tunaishi pamoja, tunapendana, au kuyaamini maneno ya anayojua sirran wa akhfa, Allah tabaraka wa taala, Wama tukhfi suduruhum akbaru. Kuna mambo yanafichwa katika nyoyo za makafiri, katika nyoyo za wanafiki. Allah anatuambia kuna mambo mazito na makubwa nyinyi hamuyajui. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakwambieni kaeni na tahadhari na watu hawa. Sawa, eh? Wewe unaweza ukayaona mambo mengine ya dunia, mboni haya mambo ya dunia tu, lakini kumbe wenzio wameyataka mambo ya dunia kwa kuwataka watu fulani, wamewaona wana dini, ili tuwapoteze, tuwatoe katika dini yao hawa, tuwachanganye hapa. Tukiwachanganya hapa hawa, zitakuja tamaduni zetu, watu wetu watakuwa huru hapa kuingia, watakuwa huru kujenga majumba yetu, watakuwa huru kufanya hivi, kwa sababu sisi wote tutakuwa wamoja. Je, muko vile vile mulivyokuwa? Sawa? Kila mmoja aliangalie hilo akajiulize, yuko vile vile walivyokuwa wazazi wetu? Ile dini iko vile vile, ile heshima iko vile vile, zile adabu ziko vile vile, lakini watu wamepita katika dunia. Shafahamu, eh? Lakini kwa sababu watu maskini wamezama na dunia, hawataki kutambua, hawataki kuelewa, hawataki kujua. Leo unaweza ukaona kuna mtu mmoja tu, kwa kuwa anavaa mavazi mazuri ya Kiislamu, kwa kuwa anijitambua katika nafasi yake, dunia nzima inapiga kelele kama kwamba huyo mtu kenda kutangaza dini. Ushafahamu, eh? Kinachowauma ni nini? Ile nembo tu ya kuonekana huyu mtu hapa kakaa Kiislamu, haya mavazi yake ya Kiislamu, kwa nini iwe hivyo? Lakini nani anazinduka? Annasu niyamu, maneno ya Saidina Ali. Mpaka tukiingia katika lile shimo la mbomokeo ndio intabahu, watu watakuja kuzinduka, lakini vimebaki vidole. Hata huyo anotaka kukuokoa anakukamataje vidole ya kutoe shimoni? Hawezi tena. Maneno yenyewe magumu kidogo, twenzetu. Anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu, wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man yulmizu fi sadakati. Yulmizu au kwa yedhuma ndio fata man yalmizu. Tayib, wa minhum, miongoni mwao, man yalmizuka, yuko ambaye anakupiga ule ukope wa jicho la dharau, jicho la dharau. Yalmizuka, yani sijui kule kwetu tunaita kuchechebua, sijui, yani hakuangalii katika ule uangaliaji wa kukujaza kwamba wewe ni mtu wa heshima, mtu mwenye nafasi, na ulichokifanya ndicho kinachotakiwa. Yani wanafiki wanamuangalia Bwana Mtume katika jicho la dharau. Ndo nini? Ndo kafanya nini? Ndio hiyo man yalmizuka, anakulaumu, anakukejeli, anakubughudhi fi sadakati, katika ugawaji wa sadaka. Ay wa minhum man yuibuka ya Muhammad, kuna ambaye anakuaibisha wewe fi qismati sadakati, katika suala zima la kugawa sadaka. Fa in utu minha radhu, hiyo ndiyo sifa ya wanafiki, wakipewa na wao huridhika, wananyamaza kimya. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sahihi inasema kuna watu huwachagua viongozi na kuwapigia kampeni wakiamini kwamba bwana mkubwa huyu akipata basi mimi sitopata steki, lakini japo nyama ya mfupa. Ushafahamu eh? Na yeye atakuwa anakwangura kwangura. Sasa akipata hiyo nyama ya mfupa, hizo sifa anazompa huyo aliyompa hilo nyama la mfupa, utafikiri yeye huyo mtu aliyempa nafasi hiyo labda ni mtume. Sifa zote anamaliza. Hatujapata kumuona mtu bora kuliko wewe, hajatokea hapo mwaminifu kuliko wewe, hajatokea hapo, hajatokea. Masifa tele, hata hayo masifa yenyewe hayastahiki maskini. Lakini itokee bahati mbaya basi lile fupa yeye asilipate, anakwenda kuunguruma kwa chini ya nini? Mbaya kweli huyu, hatuna la kusema tu, mbaya kweli huyu, anasemea huko chini. Sasa huo ni unafiki, umefahamu? Sijui watu wao wapo katika nchi zetu. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, miongoni mwao kuna watu wanakutia kasoro katika ugawaji wa sadaka. Fa in utu, wakipewa minha, katika hizo sadaka, radhu, wanaridhika. Ay ataitahum, ukiwapa min tilka sadakati, istahsanu fi'laka, tendo lako wanaliona zuri. Wa illam yu'tau minha, lakini kama hawakupewa, idha hum yaskhatun, ukitahamaki wamevimba mashavu, utafikiri wamepata ile nini ile ya kuvimba mashavu, mtu tapia mlo sijui nini, sijakusikia. Kuna mtu anaumwa lakini wanavimba ile mishavu. Sio bangi wewe, anakuwa na ile tapia mlo sijui koshako sijui kavimba kabunju huku kanungunika tena, anasikitika, anaumia kwa sababu na yeye nyama mfupa hakupata. Subhanallah. Yaskhatun ay wa illam tu'tihim, kama hukuwapa minha ma yurdihim, cha kuwaridhisha, sakhatu alaika waabuka, wanakuchukia na kukutia aibu. Qala almufassirun, wanasema watu wa ilmu ya tafsiri, kana rasulullahi yuqsimu ghanaima Hunaini, alikuwa anagawa ghanima walizozipata katika vita vya Hunain. Fajaa ilaihi rajulun minal munafiqina, Mtume akajiliwa na mtu mmoja katika wanafiki. Huyo mtu alimwambia nini? Huyo mtu yuqalu lahu Dhul Khuwaisara, anaitwa jina hilo Dhul Khuwaisara. Alimwambia nini Bwana Mtume? I'dil ya Rasulallah, kuwa mwadilifu. Angalia neno alilolitamka nyuma Ya Rasulallah, i'dil, kuwa mwadilifu. Utafikiri kwamba neno ya Rasulallah kama anautambua ule utume. Maneno kama haya Firauni pia akasema, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun. Kwa hivi neno inna rasulakum halikutamkwa katika maana ya heshima kwamba yule Musa ni mtume wa Allah, na huyu mnafiki anasema ya rasul Allah, i'dil ya Muhammad fa innaka lam tu'dil, lam ta'dil, hukufanya uadilifu. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia yule Dhul Khuwaisara, akamwambia waihaka, una nini wewe? Ole wako wewe. Illam a'dil faman ya'dil, ikiwa mimi kiongozi sikufanya uadilifu, nani atakayeufanya uadilifu kunizidi mimi? Unajifunza nini hapo? Kama watu wanalala na njaa na wewe ndiyo mjumbe wa nyumba kumi, njaa ianze kwako. Umefahamu? Uadilifu unataka hivyo. Ndivyo alivyokuwa Sayyidina Umar, akina Abdallah ibn Umar wanalala njaa hapa, wako hapa wanalalamika. Umar anawaambia, wallahi siwezi nikawapeni chakula nyinyi kabla sijajua katika mji wa Madina hakuna nyumba inayolala njaa. Lazima nihakikishe watu wamepata riziki. Iangalie dunia hiyo, iangalie na dunia tunayoishi, alafu kalale pema peponi kamanda. Unafahamu sara? Unafahamu sara? Pepo inapatikana hivyo. We miezi miwili tu umepasuka kifua chote kishakuwa kinene. Sie tuko pale pale, ndio kwanza kama mbwa malaria tunazidi kupigiwa sumu tu. We kalale pema peponi kamanda. We fanya maskhara, pepo inapatikana kwa wimbo huo. Tumefahamiana Waislamu eh? Anauliza Bwana Mtume, wailhaka wailaka illam aadil faman yaadil. Maneno haya aliyasikia Umar ibn al-Khattabi, faqala Umar
Maa siyamihim, kulinganisha na funga zao. Yani akifunga wewe unasema huyu kweli jamani anafunga, lakini Mtume anasema yamrukuna minadini, pamoja na kuekti huko wanachomoka kutoka katika dini ya Uislamu, kama yamruku sahamu minarramia, kama unavyochomoka mshale kutoka katika upinde. Anasema maneno haya Mtume, rawahu al-Bukhari. Umefahamu? Hao ndio wanafiki. Wakisema kusoma Qur'ani, wewe unaona kama unakufuru ukisoma wewe. Akisema kuswali, unaona kwamba swala yako wewe si lolote si chochote. Akisema kufunga, funga yake yeye unaiona ndiyo bora kuliko funga yako. Lakini anasema Bwana Mtume, watu hao wanatoka katika dini ya Uislamu kama unavyouona mshale ule ndo mshale ule unavyochomoka kutoka katika upinde. Umeelewa? Subhanallah. Walau annahum radu, Allah anasema lau watu wangeliridhika, lau wangeliridhika ma atahumullahu wa rasuluhu, kile alichowapa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakaridhika nacho hata kama kidogo. Wakalu, alafu wakasema hasbunallahu, sisi anatutosha Mwenyezi Mungu, kafana fadlullah, zinatutosha fadhila zake Allah, wa in'amuhu alaina, na neema zake zinatutosha Allah subhanahu wa ta'ala. Sayutina Allah, wakaendelea kusema twataraji Allah atatupa katika siku za usoni, min fadlihi, atatupa fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake atatupa katika mgao wa ghanima ambazo alitupa leo. Leo kama ni kidogo, kesho atatupa nyingi. Usihuzunike leo ukilala na njaa, sema kesho tutashiba wanangu.
Huu ni mtihani aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alala njaa mke muweke kitako, toka nikuoe mke wangu hatujalala njaa. Leo Mwenyezi Mungu katuletea surprise ya nini mume wangu? Leo mimi sina kitu. Hilo jambo dogo mume wangu, siku zote toka tumeoana hapa alhamdulillah, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, leo tu tuishi na Mwenyezi Mungu, Mungu ataturuzuku kesho. Idha nadharta ilaiha sarratka, ukimuangalia mtoto kama huyo lazima uhisi kama umekutana na simba vile. Wajua, ukikutana na simba kila kiungo huwa kinacheza cheza ngwa ngwa ngwa. Kitoto cha watu hicho kilicholelewa kwao. Unaweza usiondoke nyumbani kwenda kazini ukipata mke mtamu kama hivyo, lakini mke mwingine, Allahu akbar, maskani hapo unacheza karata mpaka saa 7. Ushafahamu, wewe ndio wa mwisho kukunja bao na kete kuzitia katika mfuko wake, ndio unafunga maskani. Nyumbani hakukaliki, neno moja unatamani radi ingepiga ikawa afadhali. Tayib, waqalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Sisi ni kwa Mwenyezi Mungu ndio tunakojipendekeza, sio suala muhimu kwetu mali. Waislamu kwetu sio suala muhimu mali, wala sio suala muhimu cheo, wala mtu asifike kumdhulumu mtu haki yake kwa sababu eti anaweza akapata cheo fulani. Hiyo si kitu muhimu kwa Waislamu. Ukimwona mtu anarohokea cheo, anarohokea madaraka, anarohokea mali, elewa huyo mtu amefilisika upande wa akhera, hana chake huyo. Tumefahamiana eh? Tayib. Inna ila Allahi raghibun, ay inna ila taati llahi wa ifdalihi, sisi katika taa za Allah na fadhila za Allah wa ihsanihi, na ihsani zake Allah, la raghibun, sisi ndiyo kitu tunachokipenda, tupate radhi za Allah, tupate fadhila za Allah, tupate ihsani za Allah, sio kuuana watu kwa sababu ya dunia, sio kutengana watu kwa sababu ya vyama vyao vya Yanga na Simba. Hilo sio muhimu. Sisi tunachotaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Wewe kama akili yako imeganda katika dunia ukafika kumkataa mpaka Muislamu mwenzako, ganda hapo hapo na Mungu asikugandue, alafu ende ukakione kwa Mwenyezi Mungu utapata nini? Ushafahamu eh? Watazahaka anfusuhum wahum, anachokitaka Mungu hicho eh? Baada ya hapo aya tunayomalizia, innama sadaqatu lilfuqarai, hakika si vingine zaka wanapewa watu wenye sifa ya ufukara, walmasakin, zaka wanapewa watu wenye sifa ya umaskini. Na hapa wanawazuoni wanakhtalifiana, kuna wanaosema hawa maskini ndio wale hoihae hawana chochote, na kuna wanaosema mafukara ndio hoihae afadhali hata ya maskini. Hizi zote ni kauli za wanawazuoni, lakini hawa wote wanapewa zaka. Sawa. Tukisema hoihae, kwa mfano leo maisha ya kutwa mzima kwa mtu mnyonge kabisa anahitajia awe na 25,000. Hana familia kubwa mke na watoto wake watatu, ushafahamu, basi awe na shilingi 25,000 kwa maisha ya kinyonge kabisa. Sasa yeye fukara anapata shilingi 5,000, huyo ndio fukara. Maskini Anaweza akafika 15,000, 20,000, akawa bado hana pesa ya mkaa. Ushafahamu eh? Sasa wewe ukitaka kutofautisha maskini unaweza ukamfanya ndio anapata 7,000, fukara anapata 20,000, 18, anakosa pesa ya mkaa na pesa ya kununua angalau papaye. Watu wanadhani papai ni chakula cha uneni eh? Au ndizi, wanafikiri chakula cha uneni, yani burudani. Hivyo ni vyakula vya lazima, hatuvipati tu, lakini ni vyakula vya lazima. Unakulaje mapembe yasiyokuwa na ndizi, yasiyokuwa na papaye, yasiyokuwa na chungwa, yasiyokuwa na juisi? Hivi ni vitu vya lazima, sawa sawa na kuvaa kanzu bila nini, bila fulana. Unavaaje kanzu bila fulana? Ukiona umevaa kanzu bila fulana, shida tu hiyo. Lakini kanzu lazima ndani yake utie nini? Uongo bwana. Hawa kanzu lining'inia halina fulana vipi bwana? Kwanza ahli anakuruhusu utoke, unatoka Mungu nitokee hivyo. We hey. Tayib. Kwa hivyo bwana, matunda sio vitu vya ziada. Matunda ni kitu cha lazima katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana hata vyakula vya peponi Mungu ameyazungumza matunda kuliko mapembe. Tafahamu eh? Uko peponi hakuna mapembe bwana, matunda ndio vyakula vya mwili. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, kinachofuata ni wadhullilat qutufuha, matunda yako dhalili kuyachuma, watu watakuwa wanakula matunda bwana. Hivi ni vyakula vya lazima. Lakini mtu inafika miezi 6 hajaligusa papai, alafu ndani ya mwili awe mzima huyu hajagusa mboga ya mchicha, kicha cha mchicha shilingi 2,000. Nasema uongo? Msidhani nasema uongo, nenda kaulize kama sio shilingi 2,000 mchicha leo. Tembele aladeki 1,800 mijani ile. Wallahi tumekwama sisi. Innama sadaqatu, hakika si vingine zaka, lilfuqarai, karibu yake sie sote umwa kupewa zaka. Nani anayemiliki mlo wake huu? Ushafahamu eh? Lilfuqarai, wapewe mafukara, walmasakin, na wapewe maskini, hiyo ndiyo haki yao eh? Alafu walamilina alaiha, na wapewe wale wanaoshughulikia kuikusanya zaka kutoka kwa wanaostahiki kutoa zaka. Walmuallafati qulubuhum, na wale Waislamu ambao pengine ni wakubwa wakubwa katika jamii zao, alafu wanapewa zaka kwa kufanywa nini? Nyoyo zao zikubali kuingia katika Uislamu. Kuna watu wengine ili afike katika Uislamu kwanza apate pesa eh? Ushafahamu? Sasa kuna fungu la zaka linaitwa muallafati qulubuhum. Kuna watu wanazoeshwa nyoyo zao, ayhum qaumun min ashrafi al-arabi a'tahum sallallahu alayhi wasallama, Mtume alikuwa akiwapa liyataallafa qulubuhum ala alislam, ili nyoyo zao zipate kuuzoea Uislamu. Warawa Tabariyu an Safwan ibn Umayya, amesimulia hadithi Imamu Tabari Sheikhul Mufassirina kutoka kwa bwana Safwan ibn Umayya qala, anasema laqad a'tani Rasulullah, Mtume mie alikuwa ananipa zaka wakati huo ndo kashaingia katika Uislamu eh? Wa innahu la abghadhu nnasi ilayya, lakini yeye katika mtu ninayemchukia hapa duniani hakuna kama yeye, lakini akawa ananipa zaka. Ushafahamu eh?
Lakini mimi ninamchukia kweli kweli. Fama zala yuutini, hakuacha kunipa zaka, hata innahu la ahabbu nnasi ilayya, mpaka akafika mahala yeye ndio nampenda kuliko mtu yoyote. Usimpende mtu anakujaza mifedha. Kwa masahara nini? Mtume sallama anatufundisha namna ya kulinda heshima zetu na kuondoa ugomvi mdogo mdogo katika mitaa yetu. Anatuambia katika hadithi, hasinu a'radakum biamwalikum, zihifadhini heshima zenu kwa kutumia mali zenu. Kimuona mtaani pako mtu anasema sema sana, usimjibu eh. Nenda pwani kanunue ndoo ya vibua, alafu ukirudi igawe ile ndoo ya vibua, mpe mama watoto wapelekee na jirani hapo. Shafahamu siku ya kwanza. Siku nyingine ukienda sokoni hapo Makongoro 7,000 umenunua kilo 2, kilo 1 peleka kwake. Ushafahamu eh? Siku hiyo. Siku nyingine umekwenda sokoni, nimepata zawadi, umepata mchele wa Mbeya, mpelekee kilo 2. Kama atakutaja tena kwa ubaya huyo, njoo mpige bakora. Nakwambia mwenye, njoo mpige bakora. Na bwana kabadilika siku hizi, kabadilika sana. Ushafahamu eh? Kula kuna waziba watu midomo kula. Kuna wengine hata haya mambo yetu ya dunia hayo wanajua kwamba haki haitendeki, lakini nikisema hapa, umefahamu eh? Kula wanataka, anajua kabisa, wallahi wa billahi, na kuwa pia kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanajua kwamba mambo haendi sawa, lakini ana hapa nikisema hapa mapembe tena maana tuko sawa bwana, tuko sawa. Lakini akija huku mtaani anasema kwa kweli hapa tunapigwa. Umefahamu? Kula. Kuna watu akili zao ziko katika kula, heshima yao wanakubali ipotee, utu wao wanakubali upotee, utaifa wao wanakubali upotee, kwa sababu ya kuwa wao wanapata nini? Kula. Hawaangalii utaifa wa kesho, hawaangalii utaifa wa watoto wao, hawaangalii heshima ya watu wao, anachoangalia yeye kula. Kula baba. Ndio Mtume akatwambia hasinu a'radakum bi amwalikum, zihifadhini heshima zenu. Kama kuna mtu ana maneno maneno maneno, basi mpelekee kula, hasemi tena huyo. Umefahamu? Swafuani hapa akageuka, nampenda zaidi Bwana Mtume kuliko mtu yoyote. Usimpende mtu anaokujaza mapesa, unafahamu sara utamsifu tu, bwana huyu mwema sana, huyu bwana huyu labda umkere, unajidai kutengeneza kama kuna mtu atoke, mkorofi yule, itakuwa umemkera wewe, hata si mkorofi huyu. Jamani, tumbo lisitupeleke huko tukawa hatuna heshima kwa sababu ya kula. Arun thumma arun thumma arun, aibu jamani, tena aibu, tena aibu kubwa mno. Aibu ya nini? Shaqaul mar'i min ajli ta'am, kuambiwa mtu fulani mkorofi. Kwa nini? Anapenda kula yule, mbele ya kula anaweza akamsamea hata mkewe. Na midude hiyo ipo hivyo, inaweza ikasamea hata mkewe kwa kula. Tumalizie, Mungu atuhifadhi eh? Walgharimina, pia wanaostahiki kupewa zaka, wanaodaiwa, wafirriqabi, wanaodaiwa walikopa kwa ajili ya kusuluhisha eh? Labda aliharibikiwa akakopa apate kuwezeka chumba chake, sasa uwezo wa kulipa hana, basi Uislamu unamsaidia. Vile vile wanaostahiki kupewa zaka, wafirriqabi, watumwa ambao mabwana zao wamewaandikia mikataba sahihi, ukitoa chochote kiasi fulani utakuwa huru. Uislamu unapiga vita utumwa eh?
Kwa hivyo liko fungu watapewa ili wapate kujikomboa. Walgharimina, na wanaodaiwa, wa fi sabilillah, na wale wanaotoka kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wana fungu lao katika zaka. Almujahidina walmurabitina, wale wenye kwenda kukaa katika sehemu za hatari makambini, wama tahtaju ilaihi alharbu, na vile vitu vinavyohitajiwa na vita. Tukisema wenye kwenda kukaa sehemu za hatari, hatuzungumzii hapa masala ya duniani, eh? Hatuyazungumzii haya yetu ya dunia. Na wala zaka hazikusanywi hizi, tunakujengeeni kisima hapa mtaani. Hiyo sio zaka bwana, eh? Zaka wapewe waliotajwa. Tunakujengeni nani hapa, tunakununulieni gari ya kijiji, ndio zaka yenu. Hakuna hiyo, wapewe wenyewe bwana, wakapige mpunga, mwenye kutaka kuwezeka aezeke na kadhalika. Wa fi sabilillahi wabni sabil, na wale wasafiri waliokatikiwa na mahitaji, na wao vile vile Uislamu utawapa msukumo ili waweze kufika wanakokwenda. Faridhatan min Allah, mgao huu ni mgao uliogawiwa kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faridhatan min Allah, ay faradha Allahu faridhatan minhu, kagawa mwenyewe Mungu. Usije ukaingia hapo, eh? Mungu mwenyewe kashagawa akina nani wanaostahiki kupata zaka, ni hao thamaniyatu asnafi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimu, anajua kwa nini hawa wapate zaka. Hakimu, Mwenyezi Mungu ana hikma kwa nini afaradhishe zaka. Allahumma ya Rahmanu ya Rahimu irhamna, Allahumma ya Rahmanu ya Rahimu irhamna, Allahumma ighfir lana waliwalidina waliwalidihim walimashaikhina walijamii lmuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.